Code Entertainment puru kabisa. Mimi naitwa Entertainer by Sanyamtinge Boy, Mwiba Master. Jumatatu nzuri kabisa, muda wetu kuanzia saa 3 kamili za usiku mpaka dakika 30 kwa saa za Afrika Mashariki, si ndio? Dakika zetu 30 tu zinakufanya zikuelimishe, zikuburudishe, lakini yakupe madini mazuri sana ambayo wewe ambao umetulia sasa hivi nyumbani kwako unatamani kuyaona kupitia TV yako ya Rabbi TV, si ndio? Hii ni The Code bwana. Kuna mengi sana ambayo yanaendeka humu ndani. Na kama unavyojua bwana, waumini wa dini ya Kiislamu baadhi ya watu wameshaanza kuingia katika mfungo, lakini wengine bwana wanatarajia kuingia katika mfungo siku ya kesho Jumanne, si ndio? Lakini kwa pamoja huwa tunasemaga kauli mbiu yetu, Ramadhani Karim, Ramadhani Mubaraka, si ndio? Naitwa Baisa Nyamtinge Boy. Karibu katika The Code. Inapewa nguvu kabisa na mabingwa hawa hapa Tunu ya Bahari, wanaitwa Rex Cargo. Mabingwa kabisa, ni kampuni binafsi inayojishughulisha na masuala ya usafirishaji kutoka China mpaka Tanzania, si ndio? Lakini kwa China tunapatikana pale Guangzhou, lakini kwa Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla tunapatikana katika jengo la Lumumba Complex floor ya pili. Ipo namna na ipo ukaribu wako wewe na sisi kukuunganisha na kuwa kitu hiki kimoja, si ndio? Nakwambiaje, karibu katika familia yetu hii nzuri ya Tunu ya Bahari. Moja ya sababu ambazo naweza nikakwambia ikawa miongoni mwa familia bora ya kaya kwako wewe na ikakusaidia ni pale ambapo unatamani kupokelewa airport na hujui unafanyaje, hujui inakuaje, si ndio? Hiyo ni faida ya kwanza ambayo sisi tutakusaidia kama Rex Cargo. Lakini wewe ambao unatafuta kuandika maombi mbalimbali ikiwemo barua za mialiko, hiyo huduma tutakusaidia. Lakini yale maombi ya visa na hujui wapi utaanza, tutakusaidia. Full container cargo, hii ni kwa wafanyabiashara wote. Ipo hii biashara, tutakusaidia pia, si ndio? Wewe mfanyabiashara, acha kulialia, acha kwenda sehemu ambazo unacheleweshea mzigo wako afu wateja wakamind, si ndio? Inakuwa sio poa kabisa. Unaweza kutembelea kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Rex Cargo, Facebook Rex Cargo. Lakini yapo namba za simu ambazo unaweza ukatupigia na sisi tukapokea vizuri tu. Nambari ni 0698 12 83 80, 0698 12 83 80. Karibu katika familia yetu. Sisi Rex Cargo tunakwambia Tunu ya Bahari. Hii ni The Code, usiondoke. Ndio tunaanza hizo kufungua chapter 5 maalum. Mimi naitwa Baisa Nyamtinge Boy, Mwiba Master. Yes, kama nilivyokuambia, karibu. Muda wetu ndio huu hapa huu. Hizi ni chapter 5 maalum ambazo nakufungulia. Naitwa Baisa Nyamtinge Boy. Na siku ya leo bwana, Jumatatu nzuri, usiku fulani hivi mzuri usiokuwa na bugdha. Chapter ya kwanza inafunguliwa na mkali Ali Saleh Kiba, CEO wa King Music Label, si ndio? Au unaweza kuita King Music Records. Hii ni lebo fulani kubwa sana ambayo imejijengea umaarufu mkubwa sana tangia ianzishwe. Mule ndani kuna wasanii wengi sana ikiwemo K Tuga, lakini kuna Abdu Kiba, kuna Vanilla, lakini kuna Tommy Flavour, si ndio? Ni miongoni mwa wasanii ambao wanaunda kundi la King Music ambao lipo chini ya msanii Ali Saleh Kiba, mwenyewe unaweza kumuita King, si ndio? Jumamosi bwana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Ali Kiba, kwani ametimiza miaka 20 tangu kuanza kwa mziki wake. Unaweza kupiga hesabu kwa haraka haraka, miaka 20 katika game ya Bongo Flava sio kitu cha kushangaza, sio kitu cha kustaajabisha kwa msanii Ali Kiba, kwa sababu ni kuweza kumaintain tu status yako na kuweza kufanya vitu vizuri sana ili kufanya mashabiki zako wasiweze kupoteza. Amefanya mengi sana, miongoni mwa wasanii ambazo rekodi zake zinaendelea kuwa miongoni mwa mioni mwa watu na vichwani kwa watu, si ndio? Unapomzungumzia Ali Kiba, unazungumzia jamaa ambaye ametoka Kariakoo lakini anafanya mziki wake na mwenye makazi yake maeneo fulani hivi ya Tabata, si ndio? Ali Kiba ni msanii pendwa sana kwa watu wengi sana. Ameshafanya matamasha mbalimbali ikiwemo ya kiserikali, lakini hata matamasha mbalimbali ya kiburudani, nazungumzia matamasha majukwaa mbalimbali ya mziki, si ndio? Ali Kiba miongoni mwa watu bingwa sana Tanzania, East Africa kwa ujumla, itabaki kuwa miongoni mwa mioni mwa watu, si ndio? Atabaki kuwa bendera, atabaki kuwa icon ya mziki wa Bongo Flava. Wapo ma CEO naweza nikawaita hivyo, wapo waanzilishi wa mziki, lakini huwezi kumwacha Ali Saleh Kiba, si ndio? Ni mtu bingwa sana. Miaka 20 kwenye game sio kitu cha ajabu, ni kitu cha kumpongeza na ni kitu fulani hivi cha kusema asante kwa Ali Kiba, kwa sababu ni miongoni mwa hazina ambazo tunajivunia sisi wa Tanzania. So ametimiza miaka yake 20 katika game ya Bongo Flava, na kitu ambacho watu wengi hawakutarajia kama Ali Kiba angekifanya ni hiki hapa, ambapo bwana Ali Kiba ameamua kuwashangaza watu pale ambapo siku ya uzinduzi wake ule wa kutimiza miaka 20, lakini pia amebahatika kuzindua redio yake ambayo inajulikana kwa jina la Crown FM ambayo itakuwa inapatikana kupitia masafa ya 92.1, si ndio? Huyo ni Ali Kiba. Lakini yapo mambo mengi sana ambayo Alikiba aliyazungumza. Pongezi kwa wasanii wote ambao wameenda kumpa company Ali Saleh Kiba. Wasanii wengi sana walijitokeza, lakini ikiwemo Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alikuwepo miongoni mwa watu ambao walihudhuria katika miaka 20 ya Ali Saleh Kiba. Lakini ukiachana na hapo, wapo watu wengi sana ambao walikuwepo siku ile, ikiwemo Mheshimiwa Nape Nnauye, waziri wa habari, lakini wako watu wengi sana maarufu, wasanii wengi sana, si ndio? Lakini Alikiba alisema amezindua redio hii, lakini licha ya kuzindua redio yake, lakini itakuwa ni redio fulani hivi isiyokuwa ya familia. Ni kama ametupa dongo fulani hivi gizani kwa watu mbalimbali, na hatujajua yule msemo alikuwa anausema alikuwa anamaanisha nini, si ndio? Lakini alisema ni redio fulani hivi ambayo itakuwa redio bora na redio ya watu wote, haitakuwa redio ya familia. Pongezi sana kwa Alikiba. Mafanikio ya miaka 20 tumeyaona, mafanikio ya mziki tumeyaona, na mafanikio mpaka kufikia hatua ya kumiliki redio, tunaweza tukasema ni pongezi kwake na pongezi kwa kila jambo ambalo anaendelea kulifanya Alikiba, si ndio? Kama anavyotakiwa kufanya na kama mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyotaka vijana tupambane, vijana tutengeneze pesa na vijana tumuunge mkono katika kauli yake mbio ambao anasema kazi iendelee. Alikiba anaendeleza kazi kupitia mziki, lakini kupitia hii biashara yake mpya ambayo ameanzisha, biashara ya mziki, si ndio? Hii ni chapter kwanza. Chapter pili bwana, kama nilivyokuambia bado tunasimama hapa hapa kwa Ali Saleh Kiba. Yeye bwana ametimiza miaka 20, si ndio? Lakini msanii Harmonize bwana hakuwa nyuma nyuma, japokuwa hakuhudhuria pale siku ile ya tukio lile ambalo lilikuwa limefanyika pale, lakini bwana Harmonize ameonyesha upendo wake kwa kuposti na kumpongeza msanii mwenzake Ali Saleh Kiba kupitia Insta story yake. Harmonize aliandika ujumbe wa kumpongeza Ali Saleh Kiba kwa kumposti ile cover yake na kuandika pongezi sana kwake. Kama unavyojua bwana, Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wametoka katika lebo ya WCB na ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava, si ndio? Hana iyana huyu jamaa. Na tushaona mara kadhaa, tushakuona picha za Harmonize na Alikiba wakiwa wapo katika ndege fulani hivyo wametulia, kwa kama wamekutana katika ndege na waliweza kupiga picha. Lakini ukimuuliza Harmonize, yeye anasema hana baya yoyote na Alikiba na ni miongoni mwa wasanii ambao anawakubali. So na kile kitendo cha Harmonize kuposti ni miongoni mwa ukuaji kwa wasanii. Unajua bwana, hawa ni wasanii wote wa Bongo Flava na ni wasanii ambao wa kujivunia sisi wa Tanzania. So kitendo cha Harmonize kuposti na kupitia Insta story yake na kumposti Ali Kiba ni kitendo cha ungwana sana, na hii ni maana halisi ya mziki. Unajua mziki bwana sio vita, tubishane kwengine, lakini pale inapotokea jambo la hamasa na kupeana sapoti, basi ni jambo jema sana kwa kupongezana kama wasanii, si ndio? Yes, hiyo ni story ya pili, naweza nikasema ni chapter ya pili ambayo inasimamishwa na Harmonize. Chapter ya tatu bwana inasimamishwa na mwanadada mlimbwende kabisa, huyu si mwingine anaitwa Maua Sama bwana. Wiki iliyopita bwana Mwijaku aliposti clip akiwa kama anamkejeli hivi. Unajua haya mambo bwana yanakuwa na mambo mengi sana. Mwijaku alimposti Maua Sama. Baada ya kumposti Maua Sama aliandika ujumbe fulani hivi ambao ujumbe ule ulikuwa kama sio mzuri sana, unajua kuuzungumzia. Lakini Maua Sama bwana amekuwa kama akichukizwa na ile kauli ambayo aliizungumza Mwijaku na kuamua kumtolea povu. Hajakaa nalo moyoni bwana. Friji lake bwana Maua Sama aligandishi. Ukimletea mbovu anakuletea mbovu, ukimletea nzima na yeye anakupa nzima, si ndio? Hii ni baada ya kuamua kuposti na kuandika ujumbe mzito sana akisema kwamba watu wanatafuta brand, wanawekeza brandi zao na mpaka wanapofika wanatengeneza heshima sana kubwa sana katika mziki wa Bongo Flava. Na mtu kama Maua Sama ni msanii ambaye ametengeneza brand yake kuanzia pale alipoanza mpaka hapa alipofikia, si ndio? So kitendo cha kumchafua au kumharibia brandi sio kitu kizuri sana kwa msanii. Of course watu wanawekeza muda mwingi sana katika kutengeneza mambo yao. Unajua masuala ya sanaa hayaji leo wala kesho unakuja kufanikiwa. Ni jambo la muda sana mpaka unapofikia hatua ya kuitwa umefanikiwa, si ndio? So yeye Maua Sama bwana amekuwa na kuchukizwa na ile kauli ambayo Mwijaku aliiandika. So ni sio kitendo kizuri, na kama msanii wa kike ni msanii wa kumuunga mkono sana. Unajua kibongobongo wasanii wa kike ni wachache sana kibongobongo. So kitendo kile ambacho ameamua kukifanya Maua Sama ni kitendo ambacho amechukizwa na ameamua kuongea kama msanii na kama ambaye yeye anaamua kufanya jambo zuri sana. Unajua bwana, hata mimi naweza nikasema ni miongoni mwa watu ambao hata mimi sijapendezwa na kile kitu, kwa sababu Maua Sama ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. So kuamua kumpoteza katika channel zake sio kitu kizuri sana, si ndio? Hiyo ni chapter 3 ambayo imesimamishwa na Maua Sama. Chapter 4 bwana, kama inavyokuwa na kama inavyotakiwa kuwa, si ndio? Hii inakuwaga ni international sana. Na hapa anasimama Drake, ni msanii ambaye anatoka pale Marekani na anafanya vizuri sana katika muziki wake ambao anaofanya.
Drake bwana ni miongoni mwa wasanii matajiri sana. Tukiamua kuzungumzia utajiri wake, pesa zake mpaka hapa alipofika, naweza nikasema naweza tukajaza historia yake na vitabu vikajaa, si ndio? Sasa msanii Drake bwana, rapa maarufu duniani kutoka nchini Canada, Drake bwana amepoteza zaidi ya shilingi bilioni 1.5 za Kitanzania alizobeti kwenye pambano la ngumi siku ya jana, kati ya pambano ambalo alikuwa anapambana ambalo alikuwa anajulikana kwa jina Anthony Wolfume pamoja na Joshua Francis. Drake alimbetia Albert na atampiga Anthony Joshua. Matokeo yake akawa vice versa, na baada ya Anthony Joshua kumchakaza Francis, so ni kiasi cha pesa kikubwa sana ambacho unajua bwana naweza nikasema sio jambo la kuchukulia poa, lakini jambo fulani hivi la kushukiza sana, si ndio? Na kama unavyojua bwana, msanii Drake ni miongoni mwa wasanii ambao wanawekeza pesa nyingi sana katika michezo, na ameonekana katika viwanja mbalimbali vya basketball, lakini ameonekana katika matamasha mbalimbali. So Drake yeye ameamua kufanya hivyo ni kama kuwekeza tu na kutoa support, lakini unajua bwana, michezo ya kamari ni michezo fulani ambayo inawafilisi sana watu pesa, si ndio? So yeye Drake bwana amepoteza zaidi ya shilingi bilioni 1.5 za kumbetia Antonio Joshua. Matokeo yake ngoma ikaenda draw, si ndio? Hii ni chapter 4. Chapter 5 inasimamishwa na mkali Chris Brown bwana. Ye Chris Brown bwana, kama unavyojua bwana, wiki iliyopita nilikuletea story ambayo ilikuwa inahusu Chris Brown na ile story ambayo alikuwa anadaiwa na moja ya benki kiasi cha pesa nyingi sana. So Chris Brown bwana amelalamika kama vyombo vya habari hivi vinambania, na vinambania kwa sababu amekuwa na tofauti fulani hivi sasa hivi, imekuwa kama yani unajua bwana, kuna mambo ambayo yanakuwa anambana msanii. So kama unavyojua Chris Brown anadaiwa benki, lakini pia na wenzetu bwana Marekani wamekuwa na ile kitu ambacho ukiwa unaenda ovyo na wao wanakupeleka ovyo, ukiwa unaenda vizuri na wao wanakupeleka vizuri. So Chris Brown bwana amelalamika kwamba vyombo vya Marekani vinambania, vyombo vya habari vinambania, hawapigi nyimbo zake. Na ukiangalia yeye ni msanii legend ambaye mpaka sasa hivi alipofika amefanya mambo mengi sana, lakini amepeperusha bendera nzuri sana ya Marekani, si ndio? So Chris Brown yeye amekuwa kama miongoni mwa wasanii ambao wanalalamika, na sio kitu kizuri bwana, si ndio eh? Yes, hizo ni chapter 5 maalum ambayo chapter 5 imefungwa na Chris Brown na imepewa nguvu kabisa na mabingwa Rex Cargo, tunu ya bahari. Na kama unavyojua, si ndio? Na kama inavyokuwa, time inayofuata ni time ya mziki shule.